Babe. Babe. Amka na maongezi na wewe. We babe. Baby, amka tuongee. Babe.
Mbona makelele jamani? Ah.
Hivi babe, mimi humu ndani ni nani?
Mwanamke.
Mwanamke?
Mm.
Kama mimi mwanamke, nahitaji nini humu ndani?
Kwa nini?
Labda nikwambie in short. Mimi ni mwanamke, nahitaji haki yangu ya ndoa.
Haki yako ya ndoa. Hamna shida, umepata. Kwa kuwa umeniambia leo. Sawa. Basi wiki ijayo siku kama leo tutafanya. Kwa sababu wewe umekosea kitu kimoja, haukufanya booking.
Nini wewe?
Unapokuja kwenye swala la mapenzi lazima ufanye booking, umwandae mwenzio kisaikolojia awe sawa. Unanipata hapa mama mtu. Kwa hiyo next week siku kama leo ukishafanya booking, tutafanya, hamna shida.
Hivi babe, uko serious?
Mm.
Uko serious kabisa na unachokiongea?
Aha.
Mm?
Mm.
Eti kwa kuwa umeniambia leo, next week tutafanya. Babe,
Mimi akili yangu iko sawa tu, wewe ndio mwenye shida. Mimi akili yangu ina straight. Ndio maana kwamba ufanye booking. Lakini wewe mwenye shida na ushangingi wako na kama unawaza ngono ngono, wewe ndio mwenye matatizo ya akili.
babe, nakuomba haki yangu ya ndoa, unaniambia nifanye booking. Uko serious wewe? Hivi mimi humu ndani nimekuja nini? Nafanya nini humu ndani?
Ukisikia hamu mpenzi wangu kula, unajua vitu vingine hivi inawezekana ikawa na masuala tu ya msosi. Auli vizuri. Ukila mambo yote kijinga jinga unaacha kuwaza. Issue kidogo tu malalamiko, kidogo tu malalamiko. Kula mama. Shauri yako.
Yaani humu ndani nipo toka last week, lakini sipewi haki yangu ya msingi. Sipewi unyumba. Hivi babe, mimi ni sanamu si ndio? Au mimi ni urembo humu ndani?
Kwa hiyo unatakaje?
Okay. Nimeelewa. Wewe mwanaume unanichiti. Wewe mwanaume una malaya zako huko nje, wanakumaliza shida zako huko. Ukija humu ndani unashindwa mimi kunitimizia haja zangu. Yaani
Haki ya Mungu. Hai! Jamani, mwanamke mpumbavu huyu. Mimi labda wafanya utafiti wa mapishi, upite YouTube kule ukaangalia vipindi vya mapishi, mapishi mbalimbali mapya upike. Unaambia masuala ya kufanya uchunguzi kuhusu mwanamke. Anyways, wakati unachunguza kuhusu masuala ya wanawake, chunguza pia na mapishi. Ili uhakikishe kwamba mumeo anakula chakula kizuri na enjoy na burudika. Sikiliza, kanipikia kwanza msosi nipate kidogo kula, maana njaa inaniuma balaa hapa.
Salama, heshima yako. Sawa, ile kitu uliniambia jana? Ndiyo, nilikuwa nimeongea naye, akanijibu, akaniambia kesho, tutaangalia kesho. Kwa hiyo namsubiri hapa arudi. Kisha arudi nitamuulizia then nitakurudishia majibu. Sawa, uliniambia bei gani vile? Sawa. Sawa, ngoja tumsubiri. Nitaongea naye, nitakurudia, nitakupa maelekezo, nitakupa majibu yote. Haya mama. Sawa. Haya, poa. Bye. Bye.
Kwa jina la Yesu. Toka, toka kwa jina la Yesu. Potea. E Mungu Baba, naomba upoteze hiki pepo chafu la kwenye hili jumba. Potea kwa jina la Yesu. Potea, potea. Toka. Toka nakwambia. Toka. Toka kwa jina la Yesu. E Baba, naomba unisaidie. Naomba lipotee hili dude. Naomba lipotee hili pepo. Potea. Toweka kabisa. Lisiwepo karibu yangu. Lipotee kabisa. Kwa jina la Yesu.
Kaka Bachu, najua unashangaa sana kuniona mimi saizi hapa, lakini mimi nipo hapa kwa sababu ya shida tu. Kaka, mama anaumwa, mama anateseka, anapitia mambo mengi sana magumu mama. Unajua kaka, ugonjwa wa kansa unazidi kumtafuna mama na kumsumbua kila siku. Anapitia mambo mengi magumu, anapitia shida, changamoto za kila aina. Na sisi msaada wetu ni wewe. Hatuna kimbilio lingine zaidi yako wewe. Tunakutegemea sana kaka. Kaka, nakuomba uweze kumsaidia mama. Mama anateseka, anapata tabu. Sawa, ninapambana, najituma, nafanya kazi ya kila aina kwa ajili ya kuisaidia familia yetu. Lakini kaka, kipato ninachokipata mimi ni kidogo, ni kidogo mno, hakiwezi kukidhi mahitaji yetu na wala hakiwezi kumtibisha mama akaweza kupona. Ndio maana nimerudi kwako ili uweze kutusaidia sisi kama familia yako. Kaka, kumbuka wewe ndio ulituambia sisi kwamba unatoka kijijini unakuja mjini kupambana, na ukizipata pesa ili sisi tuweze kuishi maisha mazuri. Lakini siamini kaka kama haya ndo malipo. Kaka, mama anateseka, anapitia mengi magumu, na sisi hatuna msaada wowote tofauti yako wewe.
Nasma, hebu naomba unitolee takataka ofisini kwangu. Sitaki kumuona tena akikanyaga hapa. Iwe mwanzo na mwisho. Na ikitokea nikamuona tena amekuja katika ofisi hii, yeyote atakayekuwepo zamu siku hiyo, iwe ni mlinzi, wewe au mwenzie yeyote, hana kazi siku hiyo. Umenielewa?
Sawa bosi. Kama uende. Najua umesikia maelekezo ya bosi jinsi alivyosema. Kwa hiyo naomba utoke.
Yesu.
Yesu tena. Vipi, mbona uko hapa sebuleni na ulitakiwa kuwepo chumbani?
Utakuja kuniua.
Unamaanisha nini?
Lini tunahama kwenye hili jumba?
Hilo swali limekuwa likinikosesha raha. Naomba nikujibu kitu kimoja. Mimi sina majibu ya swali lako. By the way, nimechoka, naomba tuingie ndani alafu tutaweza kuongea.
Siwezi kuingia humo ndani.
Unajua kitu gani nimekutana nacho huko? Nimeshakwambia lini tunahama kwenye hili jumba.
Anyway, niambie umekutana na nini?
Nimeshakwambia tuhame lini na tutahama.
Anyway, ni okay, nimekuelewa mpenzi. Twende ndani tukaongee vizuri, au kila kitu kitaenda vizuri. Hebu twende. Hapana, nini bana, twende.